Tarehe 3 asubuhi, kwa siko kujitayarisha na kutokujua kitu, waagresere wetu wa Nyarwanda na watumishi wao wenyewe wanaitwa M23 waliamuka kama ni wazimu, wakaanza kutuma mabomu kumakambi ya wadeplase, na njo kwa maana tunawaita wa teroriste. Juu maana ya teroriste ni kusema atatia terreur, na njo ile walifanya. Walijeruhiwa watu 35 na 14 walifariki. Njo raporo tuko nayo kwa sasa, inaweza labda kubadirika masaa zijazo, lakini wale njo walifariki na wenyewe walijeruhiwa, na zaidi ni watoto na wanawake, na ile ni mshangao, na tunasema crime contre l'humanité, crime de guerre, na iko témoignage kwa opinion internationale na nationale kuona namuna Rwanda hana heshimia haki ya binadamu, na ile ni kitu tunasema kwa raia waone wenyewe kama adui hana sababu yoyote isipokuwa ya kuua Wakongomani na kuwatesa. Tulizungumuza na watu wenyewe wanaweza kuleta msaada wa haraka, na kwa sasa Fonareve na sisi gouvernement provincial tulikubaliana kuhudumia wenyewe walijeruhiwa na kuzika wale wenyewe walipoteza maisha. Yenye tunaweza kusema kama kwa raia, nikawaambia kama tunaendelea kuzungumuza na wenyewe kuongoza maoperation na kufatana na nguvu yenyewe rais kwa natia huku kusudi maoperation ende vizuri. Tunaamini kama watu wakwe na confiance na jeshi, na muda kidogo Mungu atasaidia, watagombolewa.